Sawa, na kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tutembelee kwenye TBConline kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X almaarufu kama Twitter. Njoo tutembelee hapo, lakini pia vile vile kama hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu, ni muda wa kugusa hiyo alama ya kengele ambayo iko hapo chini. Ukaribishe sana sana kwenye exclusive interview. Jina langu naitwa Sharp Shooter. Karibu sana. Leo niko na moja kati ya waigizaji mahili wa tamthilia za Kibongo ambaye ameshafanya poa sana kupitia tamthilia Mama Kimbo, lakini pia inawezekana umemwona kwenye baadhi ya kazi zingine kama Zahanati ya Kijiji ulishacheza mule?
Yeah,
Eti ya, yes. Au ndio?
Ndio nilicheza.
Sawa, tuko na Kimbembe huyu hapa pembeni yangu. Kimbembe, mambo vipi?
Fresh issue.
Au tuseme salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa hali?
Alhamdulillah, uko sawa?
Ah, nikajua nawe utajibu tajibi.
Shida.
Sijua.
Sawa bwana Kimbembe, huu ndo muonekano wako kila unapokuwa mtaani au imetokea tu leo umevaa hivi?
Ah, imetokea leo, lakini pia huwa napenda kuvaa hivi kila Ijumaa. Kwa hiyo nakuwa navaa hivi kwa sababu naenda masjid, nikirudi tena naendelea na utaratibu mwingine.
Sawa sawa. Huyu bwana jinsi ambavyo unavyomuona hapa ni mtu ambaye ameshatengeneza sign kubwa sana huko mtaani. Aina ya uchezaji wake, mimi nilijua kuna kitu kikubwa mbele huko utaendelea nacho, lakini baada ya kukuona kwenye Zahanati ya Kijiji, kwenye saluni ya Mama Kimbo, kama umepotea kabisa, yani michongo imekwisha, karakta yako ngumu kupata deals au imekaaje?
Of course karakta yangu sio ngumu kupata deals na sio karakta moja, kwa sababu watu uzuri wako wameshaniona kama nimeweza kubadilika katika karakta tofauti tofauti. Nimecheza Mwantumu, nilikuwa karakta nyingine kabisa ya kuosha magari pale uni, nikacheza saluni ya Mama Kimbo karakta nyingine, nikacheza Zahanati pia karakta nyingine, nimecheza Zoari pia ambayo imeruka mwaka jana ndo imeisha, karakta nyingine. Zote hizo nimecheza karakta ambazo tofauti tofauti. Kwa hiyo ugumu hauji kwenye kazi kuja, ila ugumu unakuja kwenye kunegotiate. Unakuta mtu anakuja anakufuata, mimi nakuhitaji hivi na hivi, lakini ukiangalia mbona hela ambayo unanitajia tofauti hata kazi ambazo nilizowahi kufanya nyuma, afu unakuja unaniambia hapa. Kwa hiyo zikija issue kama hizo unaona hem ngoja kwanza hii niache tuangalie mambo mengine.
Karakta zote ambazo umecheza unahisi ni karakta gani ambayo imekufanya ukakubalika sana mtaani?
Karakta ya Kimbembe.
Ile ya kwenye saluni ya Mama Kimbo.
Ya saluni ya Mama Kimbo ni karakta ambayo ilipop sana. Kwa sababu nilipata role kubwa, mimi nilikuwa supporter wa main character. Na ukiangalia mimi na support, mimi na main character katika kila scene nyingi tulikuwa tuko pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana na mimi kuchomoka kwa kubwa. Kwa hiyo ni character ambayo imeenda kunizalishia mashabiki zaidi, wakubwa kwa watoto. Kwa hiyo hata hizi zingine pia nilivyokuja kufanya inakuwa tu easy kwa sababu tayari nishaitengeneza jina katika Mama Kimbo. Ugumu, of course ugumu upo. Hamna kazi ambayo haina changamoto. Haina tu ya character yenyewe pia nayo ilivyokuwa ilikuwa ni ngumu. Kwa sababu sio kila mtu ambaye anaiona ile character, sio kila mtu anaweza akaitengeneza katika engo ya positive. Mwingine ataitengeneza negativity zake, na hata akikuona atataka kukuuliza baadhi ya vitu. Basi mwisho wa siku akikaa sawa anaona okay basi fine. Lakini huo ni moja ya ugumu. Lakini sikuangalia zaidi, nilichoangalia zaidi familia imeaccept, ndugu jamaa wameaccept, basi kwa watu wengine sijali. Kwangu mimi naona kama vile ni moja ya sababu ya kunifanya nizidi kuendelea kuwa huyu ambaye nipo. Lakini ningesema tu niogope basi nisingekuwa labda huyu. Of course character inapokuja, mimi kwanza ni muoga sana wa script. Na uoga wangu unatokana nini? Kwamba sitaki kuizoea script. Mimi ukinipa script, yani hilo unaonipa tu msome fulani, pale tayari ushanipa zoezi. Napoanza kumsoma tu dialogue ya kwanza, naanza kumtafuta huyu fulani akae vipi. Kwa hiyo kumuishi tu yenyewe mimi kwangu ni moja ya zoezi. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu mwingine zaidi ya ule. Ule nikishauini tu ule, basi vingine vyote naona inakuwa ni kawaida. Kwa sababu mwanzo tu ninavyomsoma tayari mimi nakuwa namuishi. Kwamba huyu nitamtengeneza hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, tayari anakuwepo kwenye kichwa. Kwa hiyo hata akija kutokea nakuwa tu ni matokeo, aniumizi tena kichwa. Na ndio maana hata leo hii mtu anakuambia wewe Zahanati ya Kijiji uliwezaje kuweka miguu sijui sauti ile? Lakini mimi nilivyopewa script nilianza kuumiza kichwa, huyu mtu namvaa vipi? Sauti nikamtengeneza, miguu nikamtengeneza. Kwa hata nilipokuwa tena set nilikuwa tu na practice vile ambavyo tayari nishavitengeneza. Tayari nilishamwandaa katika mindset, kwa akawa tu easy kumuonyesha ndio huyo hapa. Kwa hata mpaka zinakuja kumalizika episode 80 hakuna siku ambayo nilisahau sauti au miguu kuweka. Kwa ikawa tu iko kawaida.
Sasa. Huyu ni Kimbembe.
Ya, ni mimi hapa.
Unaishi kupitia unachokifanya?
Sana. Namshukuru Mungu naishi kupitia ninachokifanya. Kwa sababu ninachokifanya ndio kimenidhalishia pia mirija mingine ya kufanya vitu vingine tofauti tofauti. Lakini nikisema siishi ninachokifanya nitakuwa muongo. Kwa sababu ninachokifanya ndio kimenitengenezea uaminifu. Leo hii hata nikifanya biashara yoyote watu wanajua kwa sababu huyu ni Kimbembe. Umeelewa?
Hata leo hii nikifanya kitu chochote wanajua huyu ni Kimbembe. Kwa hiyo yani maisha ninachokifanya kimenizalishia vyanzo vingine, lakini ndio maana siwezi kutoka katika kile ninachokifanya kwa sababu ni source of income.
Okay. Sawa sawa. Sawa, mtu ambaye ulikuwa ukicheza naye mule kwenye saluni ya Mama Kimbo, namzungumzia Mama Kimbo mwenyewe ambaye ni mkwe wake na Barnaba, Mama Laya. Kuna ukaribu kwenye maisha ya kawaida tofauti na mlivyokuwa mkikutana kazini baina yako na yeye?
Before au baada?
Before, kipindi cha kazi na baada pia.
Before sikuwahi kumjua, lakini tulikuja kukutanishwa na producer ambaye aliandaa saluni ya Makimbo. Kwa aka tu connect before. Ilikuwa ile kazi tulishoot let's say kama 2020, lakini ikaja kutoka 2021. Kwa hiyo tulikuwa na kipindi cha mwaka mzima cha kuzoeana, tutapigiana simu kwa sababu tayari tulishajua kwamba sisi tunaenda kuwa pamoja kwenye mradi. Kwa hiyo tukatengeneza yale mazingira, urafiki nini, kwa hiyo ikawa easy hata mradi ulipokuja.
Sawa sawa. Wewe mshikaji wako kwa Mama Kimbo, mna urafiki tuseme kwa sasa hivi?
Ya, bado tunao, tunaweza tukakaa hata wiki mbili tatu tukapigiana simu. Kwa sasa hivi kidogo hatuwasiliani sana. Tunaweza tukapisha hata mwezi, miezi miwili, lakini siku tu tukikumbuka tunajikuta tunaongea hata masaa mawili matatu.
Mama yangu ule pia waga sometimes pia tunapataga muda wa kujuliana hali.
Au sio? Mtu poa.
Japokuwa sijakana kwa ukaribu sana.
Lakini ni mtu poa sana.
Kweli?
Ya, mtu poa sana Mama Kimbo.
Kumbe.
Ana roho rahim, mashallah, nampenda, yuko poa.
Okay. Kwa hiyo hizi stories za watu ambao sometimes labda kwa mfano kama kipindi kile kutokaga lile Casanova lile la baina yake na mkwe wake Barnaba, stories zikawa nyingi nyingi nini hapa na pale. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu mama jamani anaongea. Wewe unaona mchukulia ni mtu wa namna gani ikiwa watu wanamtazama kama huo?
Mimi huwa namchukulia katika engo ya positive kwa sababu najua ile ni business. Kwa kama ni biashara huwezi jua wao wakikaa na mkwe wake wanazungumza nini.
Yeye na mkwe wake nani?
Barnaba. Kwa hiyo hata kama zile attitude ambazo tutakuwa tunaziona zile sijui drama ambazo zinaendelea, mimi nadhani tu ni kwa sababu tu wao wenyewe inawezekana wametengeneza maisha yao yawe vile kutokana na wanachotakiwa present. Na ndio maana ukiona kitu chochote kitu kibaya wanamwattack sana, wanamtukana nini. Kwa hiyo huenda ikawa ni moja ya sababu ya wao kuitumia hiyo kama iwe chanzo cha kuzidi nini kutengeneza ukaribu wao katika biashara.
Game yako inaelekea wapi? Unaitazamaje game yako? Kipi ambacho unasema kwamba hiki ndo nimekikusudia zaidi kwenye safari yangu?
Kitu ambacho nimekikusudia zaidi kusimama mwenyewe kwenye vitu vyangu. Hicho ndo ambacho nakiangalia zaidi, na ndio maana hata sasa hivi mtu akiniambia mbona hatukuoni nini? Yaani sishtuki mimi mtu anioni. Ila nitashtuka zaidi ukiniona afu nisikupe ambacho nategemea. Hicho ndo kibaya zaidi. Kwamba sawa hatumuoni Kimbembe. Yes, wanaamini hata hapa wanioni, wanaamini siku akimwona Kimbembe watapata tiba, watapona. Sasa leo hii mimi Kimbembe nikaonekane afu sikukupa ile tiba, hiyo ndo inaniumiza mimi zaidi. Kwa hiyo ninapokaa chini, ninapojipanga, kwa sababu mimi kwanza unaponiletea script, lazima nitaangalia script, nitaangalia production. Ni vitu vile ambavyo huwa naviconsider sana. Sasa ukinipa script afu production sielewi, naweza nikaiogopa script yako kwa sababu naogopa kuwaangusha wale ambao wananiamini. Kwa hiyo better nikae hata miaka 5, 7 nisionekane, lakini nikija kuonekana basi nionekane bora zaidi ya yule nilokuwa. Na ndio maana hata leo hii sikuonekana baada ya Makimbo, lakini nilipokuja kwenye zahanati ya kijiji watu wakasema yes, huyu ni msanii, kwa sababu nilibadilika katika kila kitu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakipenda. Mimi sijali hata nikae miaka mingapi, as long as najua mimi leo hata kama nimekaa mtaani bado watu wanamjua Kimbembe ni nani. Kelele bado zipo, japokuwa siluki ukaribia mwaka na nusu au miwili unaenda, lakini bado kelele zangu hazijakatika. Hicho ndo ninachoshukuru na hicho ndo ambacho ndo naweza nikasema ndo nguvu yangu ilipo.